Ndugu zangu, hili ni basi aina la Capricorn. Hili basi tulipofika hapa maeneo ya Mlowa likaanza kutoa moshi mdogo mdogo na hatimaye likatengeneza moto, ndo kama hivi ninavyoona. Hili basi linaungua, linateketea, linaisha hapa.
Mbona moshi mwanangu?
Na mimi ni mmoja ya abiria ambao tulikuwepo kwenye hili gari pamoja na wenzangu, tulikuwa tunaelekea Dodoma kwenye kongamano hapo CBS la wanaume, CBC la wanaume.
Mwanangu angalia mwanangu.
Lakini tulipofika hapa maeneo ya Mlowa Dodoma, hili basi limewaka moto, ndo kama unavyoona linateketea. Cha kushukuru tu, tunamshukuru Mungu kwamba abiria wote tumeshuka salama, hakuna aliyeumia wala kufa, lakini basi peke yake ndio linaendelea kuungua kama unavyoona moshi mkubwa, na ndio hivyo basi linaisha hivyo, linaisha hivyo, mamilioni ya hela ndio yanaungua hapo, ndio kama hivyo. Yaani ni hatari sana. Hakika tunamshukuru Mungu ametusaidia kushuka salama, maana moshi ulikuwa umejaa kwenye gari. Baadaye watu wengine tukaanza kuruka kwenye madirisha ili kuokoa uhai, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni ametusaidia, abiria wote tumeshuka, na hatimaye basi likaanza moto kidogo kidogo na likashika basi zima kuanzia mbele upande wa dereva, na sasa ndio linateketea, linaungua lote. Moto unazidi kuongezeka, moto unazidi kuongezeka, na huo ndio moshi unavyoona ukipanda juu, na basi ndio inakwisha hivyo.
Capricorn ndio imeisha hiyo.
Capricorn ndio inaisha hivyo. Na hili ni basi ambalo lilikuwa linatoka, hili ni basi ambalo
Kutoka Mbeya
lilikuwa linatoka Mbeya kuelekea
Mwanza.